Karibu sana katika Mzuka Jackpot ili uweze kushuhudia ni namna gani ambavyo Watanzania wenzetu wanakuwa mamilionea, Watanzania wenzetu wanakuwa wanajipatia mitaji ya biashara, wanakuwa wanapata bodaboda, wanakuwa wanapata pesa kupitia Tatu Mzuka.
Ndio. Ndio.
Na hii ndio Tatu Mzuka. Na uzuri wa Tatu Mzuka bwana, ukiwa unashiriki kucheza inakupa ushindi mara 4. Tumekuwa tukiwaambia mara nyingi kabisa, kama unavyojua zai shilingi 1000 hii moja, lakini inampa mtu ushindi mara 4, ikiwepo ushindi wa kila baada ya dakika 5, ambapo mtu unaweza ukajishindia shilingi 200,000 mpaka milioni 6.
Moja. Ndio.
Lakini pia kuna ushindi wa kila siku tunaita Mzuka Daily. Mtanzania mmoja anaweza akajishindia mpaka shilingi milioni 2. Bila kusahau jackpot kubwa mbili ambayo ni ya kila Jumatano na leo hii Jumamosi, ambapo Jumatano Mtanzania anakuwa anajishindia vitu mbalimbali, tena zaidi ya kimoja.
Na Jumamosi.
Yaani anakuwa anashinda vitu mbalimbali kama friji, kama TV, yani chochote atakachojaliwa.
Ndio. Microwave, vitu vingi.
Vyote vinakuwa vinakwenda kwa pamoja, lakini vile vile pamoja na pesa taslimu.
Ndio.
Kubwa zaidi leo Jumamosi, ambapo mitaji ya biashara inatoka, boda boda zinatoka, mamilioni ya pesa mpaka shilingi milioni 10 zinakuwa zinatoka hapa hapa kupitia Mzuka Jackpot.
Ndio.
Sasa kama kawaida, kabla zee hatujaendelea kuja kujua mshindi wa leo ni nani na anashinda nini, kwanza twende tukamwone mshindi wa wiki iliyopita Bwana Gerard, ambaye yeye alijishindia bodaboda kupitia hapa hapa kwenye Tatu Mzuka kwa shilingi 1000 hii moja.
Moja.
Kwa majina naitwa Gabriel Jackson, naishi Tabata. Nimeshinda pikipiki kutoka Tatu Mzuka. Nimeshiriki Tatu Mzuka kwa muda wa wiki moja. Kwa mara ya kwanza nilimwona kuna ndugu yangu mmoja alishinda, Kevin Moses. Ndio nikamuuliza pale, akanielekeza, akaniambia bwana we cheza tu utashinda, usiogope. Siku nilipopigiwa simu nilikuwa maeneo ya Kariakoo. Kaona simu mara ya kwanza nikapigiwa, lakini sikuamini amini. Sasa hapa nimeamini kwamba ni kweli. Pikipiki nimeipata kwa malengo yake ni kufanyia biashara.
Lakini Gea, kitu kingine ambacho kilinifurahisha kutoka kwa Gerard, akasema hii pikipiki nitaifanyia kwenye kazi zangu za biashara.
Yes.
Ndio maana kila siku naongeaga jamani, shilingi 1000 tu unajipatia boda boda yako ambayo itakuingizia wewe hela, kwa sababu sasa hivi Gea, mji wote unauona huu, biashara kubwa inayotembea ni ya boda boda.
Kabisa.
Kwa hiyo wewe bado hujachelewa, tia buku yako nayo ujishindie pikipiki, upate mtaji kama vile mafriji. Kuna watu wanashinda pesa taslim. Kwa hiyo ni wewe tu kiasi cha kuwahi na kujishindia haya tunayoongea hapa.
Sawa sawa. Sasa Jumamosi hii ya leo namba ya bahati ambayo imeingia kwenye jackpot
5, 4, 3, 2, 1.
ni namba 027, na mwenye bahati kabisa ni mwenye ticket namba SEG4Y1.
Hello.
Halo, mambo?
Halo.
Habari yako kaka?
Habari.
Safi, mambo?
Salama, habari.
Salama. Mimi naitwa Gea Habibu kutoka Tatu Mzuka. Mwenzangu unaitwa?
Naongea na Japhet Thomas Masi.
Aha, sawa bwana Jafet. Umeshiriki kucheza Tatu Mzuka?
Kwa nini nakusikia kwa mbali hivi?
Nisikilize tu hivyo hivyo.
Ongeza sauti.
Ndio.
Nasema umeshiriki kucheza Tatu Mzuka?
Nimeshiriki tangu juu jana juzi.
Aha, sawa. Naomba uzungumze na Zai wa Kijiwe Nongwa akwambie ushindi wako.
Ndio. Naam.
Habari kaka? Naitwa Zeki Jononga kama alivyosema Gea. Umesema umeshiriki mara mwisho jana na juzi. Sasa huwaga mara nyingi sana unaposikia sauti kama hii Gea Bibu, ni sauti moja ya zawadi.
Ndio.
Kwa hiyo siku ya leo umekuwa mshindi wa boda boda kutoka Tatu Mzuka.
Ndio. Ndio. Oh.
Umesikia? Unanisikia vizuri?
Asante sana.
Sasa unanisikia?
Halo.
Unajua kuendesha boda boda?
Ndio.
Hongera sana. Kwa hiyo
Basi umeshinda bodaboda.
na kingine labda una boda boda, Au hii tunakupa au na nyingine.
Ndio.
Unajua kuna mwingine labda ana bodaboda yake.
Naam.
Kwa hiyo utaifanyia kitu gani?
Mwambie
Mimi yoyote ile ambayo mtakayonipa nitashukuru.
sawa.
Utashukuru.
Kati ya friji na bodaboda.
Umeshinda bodaboda.
Yeah.
Kwa hiyo tutakupigia simu, utapewa maelekezo.
Haya, asante sana.
Haya, asante sana. Na huyo ndio Bwana Jafet ambaye yeye leo hii amejishindia bodaboda mpya kabisa.
Haya.
Ameshiriki kucheza Tatu Mzuka kwa shilingi 1000 hii. Yaani kwa buku tu.
Moja tu.
Hata wewe vile vile popote pale ulipo, kama una shilingi 1000 kwenye simu, nafasi ni yako ya kuweza kushiriki kucheza Tatu Mzuka na hatimaye kuweza kuibuka kuwa mshindi.
Na kuna wengine Gea wanauliza kwamba ni mtandao gani ambao unashiriki?
Kama unatumia Yas, kama unatumia Vodacom, kama unatumia Airtel ama unatumia Halotel, nafasi ni yako ya wewe kuweza kushiriki kucheza Tatu Mzuka.
Ndio.
Yaani mitandao yote hiyo unaweza ukajidai nayo ukashiriki kucheza Tatu Mzuka na hatimaye ukaweza kuibuka kuwa mshindi. Kwa hiyo
Na wale ambao wanasema namba kampuni.
namba ya kampuni ni 555111. Kumbukumbu namba unakuwa unaweka namba zako tatu za bahati. Kiasi unaweka buku. Rahisi namna hiyo. Yaani ukifanya hivyo, ukishiriki hivyo mara nyingi, unakuwa tayari ushajiweka kwenye nafasi ya kuweza kushinda na kuweza kujipatia kama hivi bodaboda au Jumatano, kwa sababu buku lako hilo hilo linakupeleka kwenye ushindi mara 4 kama nilivyokuambia. Unaweza ukashinda Jumatano, unaweza ukashinda Jumamosi, unaweza ukashinda kila baada ya dakika 5, lakini pia unaweza ukashinda kila siku. Yaani hivyo tunavyokuambia kila siku na kila baada ya dakika 5, yaani kila unaposhiriki, kila baada ya dakika 5 unakuwa tayari pia ushajiweka kwenye nafasi nzuri ya ushindi, lakini wakati huo huo tayari namba yako inakuwa imeshaenda inazunguka kwenye jackpot, huwezi jua inaweza ikakamatwa.
Ndio. Nafasi yako ni ipi? Na ndio maana tunasema wewe unayetuangalia bado Gea hajachelewa.
Yes, na wewe ndio ukawa mshindi. Hata kidogo.
Yani unajishindia bodaboda yako. Sasa hivi kuna vijana ambao wana changamoto jamani, wanapewa mapikipiki na mabosi zao, wananyanyasika, wananyang'anywa funguo, Unakuta tu amekaa kaa anawaza mimi sina. Sasa hilo lawama ili uitoe, basi tia shilingi 1000 yako ujishindie bodaboda kutoka Tatu Mzuka. Tatu Mzuka haijai kumwacha mtu.
Kabisa.
Yani yoyote anayejaribu kushiriki kwenye hili jaribu lazima ajishindie. Kuna bodaboda Gea akakwambia, kuna friji, kuna microwave, yani zawadi ni nyingi.
Vitu ni vingi, zawadi ni nyingi.
Na hizi zote zinawasubiri nyinyi mnayetuangalia. Kwa hiyo wewe unaniangalia hapa, uwe baba uwe mama, bodaboda ichague, hata baba ukiwa nayo, mama ukiwa nayo, tafuta kijana ataendesha, utapata hesabu.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo hii ndio Tatu Mzuka.
Yes, na mara nyingi tumekuwa tukikwambia kwamba bosi akiahidi anatimiza.
Ndio.
Na kama unavyojua Tatu Mzuka ndo gwiji la magwiji katika michezo hii ya kubahatisha.
Sana.
Watu wanajishindia mahela. Nikukumbushe tu kama umesahau kwamba mwezi huu wa 8 wakati unaanza tu, Bwana Yohana Mtweve aliondoka na shilingi milioni 10 kupitia Tatu Mzuka.
Ndio.
Na hivi tunavyozungumza tayari mzigo wake alishakabidhiwa kitambo. Yaani saizi yeye ni milionea huko pande za Njombe, anakula raha zake, hela zake mwenyewe, anafanya kile ambacho amekipanga kufanyia.
Ndio.
Lakini kabla hatujaondoka, tunaomba tukuache uweze kumuona mshindi Bi Zainab ambaye yeye alishinda jackpot ya Jumatano kupitia hapa hapa kwenye Tatu Mzuka.
Ndio.
Na hiyo ndo ushindi maana yake zaidi ya kimoja kama unavyomwona Bi Zainab hapa.
Kwa majina naitwa Zainabu Idrisa Lubuva, ni mkazi wa Boko Basihaya. Mimi ni mshindi wa Tatu Mzuka, nimeshinda friji pamoja na redio na shilingi 500,000. Kwa kweli nilikuwa tu najaribu, yani sio kama nilishawishika sana kwamba nicheze. Nilikuwa na hela yangu nikaambia binti yangu, hebu nisaidie hapa. Siku niliyopigiwa simu kwa kweli nilifurahi sana sana na sikuamini, niliona kama vile wananidanganya. Kilichoniaminisha kwamba nimeshinda ni kuambiwa kwamba tunakuja tukuletee vitu vyako. Na baada ya kuona hela yangu imeingia kwenye simu. Kwa sababu mimi ni mfanyabiashara wa juisi ya matunda hapo barabarani, kwa kweli friji itanisaidia kuweka biashara yangu kwa wingi katika friji, kwa sababu sasa hivi nimeongeza friji, hii imekuwa ni ya pili. Kwa hiyo wateja wangu watafurahia zaidi, hawatakuwa na upungufu wa kuambia kwamba bado hazijapata baridi, na kiasi cha pesa kitanisaidia kuongeza kwenye msingi wa biashara yangu.
Jamani, mnamjua mkali wa hizi kazi? Mkali wa hizi kazi. Kinara kwa zaidi ya miaka 8. Yes, ni yeye, gwiji la magwiji Tanzania, na msimu huu anakuja na balaa la buku. Jumamosi ya Mzuka Jackpot ni mitaji ya biashara, maana zaidi ya bodaboda 5 na mamilioni ya fedha kushindaniwa. Na ile jackpot ya Jumatano, ushindi ni zaidi ya kitu kimoja, bidhaa kama TV, simu, friji kushindaniwa na nyongeza unapewa pesa taslim. Mzuka Daily ni kila siku saa 2 usiku na dau la ushindi Limeongezeka hadi shilingi milioni 2. Draw za dakika 5 ni kama kawaida. Ushindi ni kuanzia 200,000 hadi milioni 6. Unakosaje? Maana msimu huu ushindi ni zaidi ya kimoja. Shiriki sasa kwa kuweka namba zako tatu za bahati kwenda namba ya kampuni 555111. Mchezo huu upo chini ya usimamizi wa Bodi ya Michezo Kubahatisha GBT. Kushinda ni bahati.
Tatu Mzuka.